Mdhamini ni Azam na wanashirikiana na rais wa Rwanda kama patron wa mashindano yetu. Kwa hivyo pia nachukua nafasi hii kusema kwamba nawapongeza wa Rwanda na kiongozi wao Bwana Paul Kagame, rais, kwa kuwa na sisi tangu mwaka wa 1999 kama patron wetu, na ile msaada ambaye anapatia sisi kila mwaka kuona kwamba tunaandaa ya mashindano. So nawapongeza sana watu wa Rwanda na rais wao kuwa na sisi wakati wote wa mashindano ya Kagame Cup. Mashindano yetu ya mwaka huu inaanza tarehe 28 mwezi huu na itamalizika tarehe 12. Najua mtakuwa na maswali tarehe 13. Mtakuwa na maswali ya kuuliza sababu iko World Cup wakati huo, lakini tumepanga ratiba yetu kuona kwamba World Cup matches haishikani na yetu, na tumetumia siku nyingi ambazo hatuna World Cup kucheza mashindano yetu, sababu tungekosa kufanya haya mashindano katika tarehe hizi hatungepata nafasi. Na tumechukua nafasi hizi pia kupatia Yanga, Gor Mahia, Rayon na timu ya Uganda maandalizi, sababu hao ndio wawakilishi wetu katika African Club Championship ambao wamefika katika group stage. So tunafikiria kwamba hii ni nafasi nzuri ya hizi timu nne kutumia kupata mazoezi ya kutosha basi kabla ya mashindano ya marudiano kuanza tena mwezi wa Julai. Kwa hivyo tuko na makundi matatu. Kundi la A tutakuwa na Azam, timu ya Uganda, JKU ya Zanzibar na Kator ya South Sudan. Kundi la B tutakuwa na Rayon ya Rwanda, Gor Mahia ya Kenya, Lydia Ludic ya Burundi na Ports ya Djibouti. Kundi C tutakuwa na Yanga ya Tanzania, Simba ya Tanzania, St. George ya Ethiopia na timu ya Somalia Dakadaha. Hizo ndio makundi zetu, na utaratibu wa kufika katika quarter final tumesema wawili wa kwanza katika kila kundi na wale best two ambao watakuwa katika makundi yote matatu watafika quarter final mashindano haya. Kwa hayo mimi nasema kwamba nawashukuru nyinyi waandishi wa habari sana, Rais wa TFF ndugu Wallace na CEO wa Azam Maimenda Bwana Tito na viongozi wengine wa TFF na waandishi wa habari kwa jumla kwa kunikaribisha Dar es Salaam kwa juhudi ya kutangaza mashindano yetu na kujumuika na nyinyi katika mambo mbalimbali. Hivyo kwa hivyo na ningechukua nafasi hii, sitasema mengi sana sababu rais amezungumza jinsi inatakikana azungumze, karibisha sisi na kuhakikishia kwamba Tanzania akishirikiana na serikali ya Tanzania kwa jumla na wananchi wote wataandaa mashindano ambayo sisi tutafurahia. Kanda mzima inategemea Tanzania. Kwa miaka mingi Tanzania wakiandaa mashindano yoyote ya Kagame ya Senior Challenge, tunakuwa na ile mzunguko ambayo tunafurahia. Tunafahamu mwaka ile ingine tulikuwa na Kagame Cup, Simba na Yanga finali, nyinyi mwenyewe mliona. Mwaka ingine ambayo ilifuata tulikuwa na Azam na Simba na Gor Mahia, nyinyi mkaona ile ilikuwa. Kwa hivyo sisi kama CECAFA tukiamua kwamba tunaenda Dar es Salaam ama Tanzania, tuna hakika kwamba mashindano itaimarika na watu watafurahi. Ningependa kuchukua nafasi hii tena sana sana kumpongeza Rais wa TFF kwa mipango ambayo wako nayo kuimarisha mchezo wa kandanda katika kanda hii. Kwa miaka 2 ambayo amekuwa kiongozi wa TFF, kumekuwa na programs ambao sisi tunafuata na tunasema Rais.